Sikiliza, tusomewe Kiswahili cha kisasa kuanzia fungu la kwanza. Soma rafiki yangu. Fungu la kwanza, Luka 18. Sikiliza kwa makini sana.
Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusalia daima bila kukata tamaa.
Ni lazima kusali daima bila
kukata tamaa.
Jamani, ni ombi au ni lazima? Naongea na watu au na binadamu. Ni ombi au ni lazima? Mbona ulipoomba siku mbili majibu yamechelewa umeacha? Unajidai umefunga sana, nikuuliza siku ngapi? Pastor, nimekazana sana. Siku ngapi? Nimefunga kwa kweli siku 5. Nikuuliza siku 5 zenyewe sio umefunga wewe, ulifunga masaa 12 na jioni ukafuturu. Na ulipofuturu ulifuturu na chakula cha kutosha cha kulipiza cha siku nzima ambayo ulikuwa umekaa empty. Anasema ni lazima, sio ombi, ni lazima. Ukitaka mambo yako yatokee, ifikie kiwango uwe king'ang'anizi wa kiroho, unasema siachi mpaka unibariki. Endelea kidogo, anasemaje?
Alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala hakumjali binadamu.
Mmewahi kuona hakimu wa namna hii? Hakimu ambaye Mungu hafanyi nini? Watu wa Moshi huwa wasikilizaji, yaani unaweza ukasoma mwenyewe hapo, hata hawana habari kabisa kabisa. Alorudia tena, walikuwa wako mbali, rudia tena.
Alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala hakumjali binadamu.
Na waulizeni, huyu hakimu ana sifa ngapi?
Mbili.
Sifa ya kwanza, ya pili. Umewahi kuona hakimu mwenye rangi hiyo? Najua kuna mahakimu hapo. Kama kuna area ambayo ina majaribu ya rushwa ni mahakama. Kama kuna sehemu ambayo ina majaribu ya kupotosha haki ni mahakama. Hata nyie ni mashahidi, mnajua kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza haki zao kwa sababu ya mwenye pesa kumzidi. Sasa naongea na mahakimu na wanasheria kidogo, mnaonisikiliza. Kama kuna kitu hakipotei ni haki ya mtu. Haleluya.
Amen.
Nimesema haki ya mtu haifanye nini?
Haipotei.
Wakati ule utakuwa umepewa pesa na mtu, ukapotosha haki ya maskini, ukapotosha haki ya mtu, ukampa haki mwenye pesa. Lakini nisikilize wewe mwanasheria, wewe hakimu, usipotubu hii itarudi kwako au kwa wajukuu zako au kwa watoto wako. Inakuja kulipwa, itarudi tu. Na hata kuna baadhi ya watu mnanitazama, mnapitia changamoto ambazo waliharibu babu zenu. Ni mpaka umjue Mungu anayerekebisha, la sivyo utaendelea kuteseka. Narudia tena, haki ya mtu haipotei. Huyu hakimu hamjui Mungu wala hajali wanadamu. Endelea. Akana tabia gani bwana?
Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu.
Anajijua. Yaani huyu jamaa ana dhambi mpaka anajijua. Umewahi kutenda dhambi mpaka mwenyewe unajipongeza, unasema kwa kweli katika wadhambi duniani nimo. Anasema ijapokuwa mimi simchi Mungu wala siogopi mwanadamu,
lakini kwa vile huyu mjane amenisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa.
Sawa sawa. Endelea bwana.
Basi Bwana akaendelea kusema, Sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya.
Ndio.
Je, ndio kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza? Na waambieni atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja?